Mumesikia story ya Baby Amanda, kale katoto kalikuwa kana act, ka actress kameact hadi na Eric Omondi, 5 years old, karembo sana, super talented. Imagine uncle yake alikuja 6 on Wednesday 6 jioni akuwa mlevi, akaanza tu issues za mtoto. Mfanyikazi akafeel hapana, akachukua mtoto kwenda kumtorokesha nje. By the time anafika kwa mlango, anko ashamshika, akamshinda nguvu, akamnyang'anya mtoto, akakimbia na mtoto kwa balcony, akajirusha na mtoto. Kufika chini, uncle hakuhesitate, akaanza kugongesha mtoto chini kwa ground, kichwa, akagongesha mtoto, akagongesha mtoto. Watu wakaona sawa, venye watu walikuja kusaidia ilikuwa too late cause already alikuwa ashagongesha gongesha mtoto mara kadhaa kwa ground. Wakampiga, wakampiga, polisi wakaitwa, akakuja wakapelekwa hospitali. Kufika hospitali hata ikumaliza minutes, mtoto akapronounsiwa dead. Imagine hivyo ndo ameend maisha yao mtoto innocent. Uniambie alikuwa anaulizana nini na mtoto? Angengoja mama mtoto ama aende atafute baba mtoto atoe hasira na yeye. Mtoto mdogo alikuwa anaulizana naye nini? Mbona uwe mtoto? Hiyo kitu imeniuma. Me just hope akipelekwa koti hawataanza kumtetea ati alikuwa intoxicated, ati ameapologize alikuwa intoxicated, aachiliwe juu Kenya nayo iko cha nisiongee mbaya. Mimi I hope Baby Tamara atapata justice. Imeniuma sana mimi kama mzazi, imeniuma sana. Serikali tafadhali, huyu muuaji pia ya uawe tafadhali, juu utauaje mtoto mdogo mwenye hajakukosea jamani? Mtoto mwenye alikuwa na a bright future ahead of her, actress, mtoto ana act. Oh my God, that's so sad guys, that's so sad. Guys, inasemekana huyu uncle ya Amanda hii si mara ya kwanza, like amekuwa akijaribu kutaka kunajisi mtoto, so na anakujanga tu home wakati mama ameenda job, wakati mama ako hakuji. Sasa this time alikuja akiwa mlevi na alipata mtoto kwa bedroom yake. So mtoto akascream, auntie akasikia. Auntie kwenda kusaidia mtoto akachapwa na huyu mlevi. Alafu mlevi after ameona ako defeated ndo akachukua mtoto akamrusha kutoka third floor. Alafu akafuata mtoto akaruka, sasa pia yeye akafuata mtoto. Sasa majirani walimpata wakati kichwa ya mtoto ameweka kichwa ya mtoto katikati ya miguu zake anaigongesha kwa floor. Sasa ndo wakamchapa. Eti house girl amekuwa akicomplainia mama mwenye nyumba, anamwambia brother kuna venye anafanyanga mtoto na sipendi, so mtoto wako jua ako in danger na huyu mwanaume anaweza mfanyia kitu mbaya, na nikimkataza ananitusi na ananichapa. Sasa mama juu maybe ana feel like ai ni brother yake, brother yake hawezi fanya kitu kama hiyo kwa mtoto wake juu ni kama babake. So huu mama amekuwa akiassume ana ignore. Wacheni niwaambie watu wako na wafanyikazi kwa nyumba. Mfanyikazi wako hata kama ni fala aje, hata kama ulienda kumtoa ushago, hata kama ni fala namna gani, akikwambia kitu kwanza about anything inaendelea kwa either kwa ploti ama kwa nyumba, take it serious. Take it serious, kwa sababu kama huyu mama angesikiza huu demu wa job, hangewahi allow huyu brother yake akuje hapo. Angekuwa ameambia huyu demu wa job, uko unafunga mlango na kifuli akibisha usifungue, na hii vitu zote zinge happen. But mama ya mtoto amekuwa aki ignore juu yeye haoni kama it's possible, yet uncle alikuwa anataka kunajisi mtoto. So hivyo ndo inasemekana guys. Oh my God, huyu uncle alishikwa na watu wamechapwa, wamechapwa, na bado akuwa mlevi, ako na guts za kuongea. Anasema ati anajua rights zake na yeye ni baba huyu mtoto, hakuna kitu anaweza fanyia huyu mtoto, eti sijui cameras ziko hapo waende waone, na ni ulevi naongea. Mi I hope huyu mtoto apate justice, huyu uncle afungwe, like auawe, hata si afungwe. Ai.
Mutatii. I don't give a damn.
Nani atati? You don't give a damn, eh? Okay.
Yeah, I don't give a damn because I know I'm a real Kenyan. I know what I've done. And I know where I was.
You know what you've done, right?
Ah, kuna cameras kwa balcony everywhere. Kuna na cameras. So don't tell me anything. In my house kuna what nani da vunja hata hiyo, vunja. Vunja bro, vunja. Kama sina Mozeu, Mozeu is my daughter. All do I throw my daughter away? Ajiwa se na serikali zenu mnatafuta mahali mtakufia, msitafute mimi. Ha.
Daughter. Mtu yote. Anasema daughter.
Niko na daughter Mozeu.